So lazima uombewe. Na kabla uombewe unafaa kwenda hospitali. Umepoteza a lot of water.
Hey, Akirafu nisaidieni.
Ma kitu yako inakaa aje? Mjulusi yako iko eh? Iko na kasoro ama bado iko tu sawa?
Inakaa ni kama hakuna.
Kama hakuna aje.
Imekuwa ndogo kuliko vile ilikuwa ni kadogo.
Na sijua.
Mwana ni huo tu mmoja.
But si mimi niliwapata red hundred.
E, najua sis, najua nilikosea but aki naomba tu msamaha. But ball si ya Clinton. Ball ni huo.
Sasa
Yes, welcome to the Raf Show. So hapa niko na mgeni, lakini si mgeni vile, tumekaa naye, tumekaa bila kumuona like tuseme like one month, hatujai muona, hatujai mleta kwa set, but today ameletwa hapa na sisi yake na tunataka tu tujue tu imekuwaje akakuja Nairobi, cause tulisikia kwa ushago. After Maggie kuwa naye hapa juzi akitueleza Seline alikuwa ushago, but saizi tunashangaa kumuona hapa. So guys, when you watch and okay, returning viewers, thank you so much. Na kama wewe pia unajua uko mgeni kwa hii channel, kindly subscribe. Seline, long time.
Mm.
Ukoaje?
Ko poa tu.
Sasa imekuwaje uko Nairobi saizi na nilisikia uko ushago na tena nashangaa umekuja na Maggie. Things zikoaje? Umetoka ushago lini?
Travel jana nikaingia majioni hivi.
Kutoka ushago.
Eh, niko home.
Mbona ukubaki ushago na nisikia unabaki ushago?
Ah, hapana, sikubaki ushago cause si unajua tu kenye ili happen home. Cause father alidie. So mi nikakaa hivyo home, madhe pia hakuwa anadai nikuje. Ikabidi cause nilikuwa naona nitampea gharama mob. Sa at least nikaamua kuja hivi Nairobi nikam ni hustle.
So mama kwa hustle ama mama shule? Umeachana na mambo na shule?
Si lazima ni shule si wanalipa school fee. So lazima nikam ni hustle kiasi nipate do niende shule.
Na sasa how about kukuja kwako Nairobi, umekuja kwa Maggie, kwa nyumba ya Maggie ama umeenda kujirentishia nyumba yako ingine?
Eh, nilikam kwa sizi yangu cause najua nilimkosea, nikamwongelesha. Si yeye mwenyewe pia akaamua tu at least tu nikam nijishikilie.
Maggie, ni kweli juu sijasikia ukinipigia hata sijaona hata ukinipigia simu niambie Seline amekaa na vile amekaa anaishi kwako.
Nakwambia Raf, mimi nimekuwa confused hadi sijui ningekupigia aje. Like Seline si amesema alitravel jana asubuhi akafika kitu around 6 jioni. So venye alifika mimi nilikuwa shocked kumuona. Juu mi hadi wajanipea alert ati Seline anakuja. Hakuna mwenye amenipigia. Mi all along nilimwacha juu nilitoka nikisema nakuja kusecure job yangu. All along nilitoka nilimwacha home. Na hata we nilikwambia juzi nimeacha Seline home, bado si plan akuji.
Yeah.
So mi najua hata sijui alitoa wapi fare, akafika tu abruptly. Ile yenye mtu anashtukia tu. Sasa alifika tu hivyo, mi sasa hata nilimuuliza, sasa mbona umekuja? Akasema ati mara hataki kupea madhe. Madhe pia si unajua kuna depression sahi pia, ambaki peke yake na si unajua tu mambo za home tu. Sasa anasema ati hataki kukaa na madhe juu anaona ni kaa anapea madhe gharama. Alafu unajua at this age na venye ako na ball pia kukaa na madhe ni ngumu sana. So mi nikamuuliza, sasa umekuja kama nani sasa? Juu mi si nilikuwa nimecut ties, but niliacha juu mi sa ile kukasirika mi sijuangi.
So mimi nilisemanga, alikuja akaniomba msamaha by the way. Jana all usiku yote ameshinda tu akiniomba msamaha. Eti hatairudia. It was just a mistake. Nijaribu nimsamee. So pia mimi nimemleta hapa ndo at least yani this sijui nisemaje, at least akama hapa aone kama like pia hata kama fans watakubali nimsamee ni sawa.
Mm. Mm. Na sasa kuna swali niko nayo. Mambo umeguzia hapo kwa ball. Bado mimba iko.
Ball naye bado niko nayo.
Mm. Na sasa nikuulize, okay, ball uko nayo na sasa umeletea Magi. Magi ama umepata job, manake hii ni gharama tena ingine umeletewa.
Alafu nikikwambia ati nilikuwa confused, nilikuwa shocked, inamaanisha amekuja kwangu, amepata niko unstable.
Mm. Mm.
Hadi chakula ya kukula unajua nakwambianga ni ngumu kupata. So unajua hiyo itakuwa inatumika venye nilisema naenda kuosha manguo huko.
Mm.
Itakuwa inanibidi niende nioshe times 2 ndo nikuje nilishe Seline na mtoto wake.
Oh.
Unajua mwenye ako na mimba pia hafai kukosa chakula.
Mm.
So hiyo ni kaa tena amenirudisha kwa nini mara mbili.
Kweli. Mm. Wow. Na sasa okay, na sasa si baba mtoto pia naye ndio huyo umejua, nilikuambia story yake. Si haiko alipoa, huyo Clinton haiko alipoa saizi. Na ni kama amerogwa. Sasa hata ukimwambia akuje akushughulikia, hakuna kitu anaweza shughulika na hiyo mbona mimba.
Alafu hii mambo ya mimba kusema ukweli, hata si ya Clinton.
Ati si ya Clinton.
Tena.
Si yake. At least tu nikuwe truthful kwa sizi yangu.
Wewe unatudanganya bwana.
Ukweli si yake.
Na si mimi mwenyewe nilipata mkilala pamoja kwa nyumba.
Watu si wajinga.
Ilipata kama nishakuwa naye. So ndo nimwekelee, ni tu venye alikuwa ameniuse. Sasa nikaamua tu kumwekelea. But ball si yake.
Mbona ni nani?
Ball ni ya ule boy wangu mwenye tulikuwa tunasomanga naye.
Ule mmoja mwenye alikuwa mingi kwa nyumba.
Ule tu mwenye tulikuwa tunasoma naye. Si unamjua?
Sasa ndo nakuuliza mwenye alikujanga kwa nyumba, labda unaweza kuwa na maboi wengine nje na sijua.
Hapana, ni huo tu mmoja.
But si mimi niliwapata red and red.
Najua sis, najua nilikosea but aki naomba tu msamaha. But ball si ya Clinton. Ball ni huyo boy mwingine.
Sasa mbona ukamwekelea?
'Cause aliniuse, niliona tu ananitumikia.
Nani anakuuse, Clinton ama boy wako?
Huyo Clinton huyo.
So ukaamua umrushie lawama. Na sasa huyu baba mtoto ushaimwambia uko na mimba.
Bado sijamwambia kitu yoyote, hata yeye mwenyewe hajui.
Na bado mna communicating na yeye.
Si rahisi. Saa zingine nampigia hashiki.
Mbona sasa? Mm. Sasa unaweza kosaje kuambia mtu na kuna mimba yake?
Sisi hiyo time ya kucommunicate na yeye hata hanipei time, tu nikimpigia ananiambia ako busy. So hiyo time ya kuongea hata mambo tuna.
Mm.
Yaani ananikatisha tu.
Mm.
So mi niko na maybe asha move on.
Mm. Njia ya mimi sidhani. Naona tu hiyo kitu hiyo nini ya ni ya Clinton.
Clinton.
Mm.
Hapana, sio Clinton.
Juu si I make sense manake hii mimba kama ni hiyo siku hizo siku zote hujaambia mwenye alikupea ball. Aje sisi unajaribu sisi unatuambia.
No.
Na kwani huyo boyfriend wako alilala na wewe na plus huku unalala na Clinton aje?
Unaona, hapana, si nilikuwa na yeye so before Clinton aniconvince. After 2 weeks hivi ndo nikaanza kupata changes.
Mm.
2 weeks sasa ile yenye ulikuwa unasemanga unaenda sijui mko na concert shule.
Kitu kama hiyo nilikuwa naenda na meet na yeye. So,
Saa ingine unaniambia unaenda kwa boyfriend wako.
What if
Na mbona hukuniambia?
sisi sikuwa nadai tu kuulizisha hope cause wewe ndo ulikuwa unanisaidia sana kulipa school fee. So ungesikia nimepata mimba hiyo na watu wa shule. Sijui ungenibeba aje. Sasa niliogopa.
Sasa nakubebaje? Mimba si ni mimba.
Mi naomba tu nisamehe tu.
We, sasa mimba sina tena si ya Clinton. Unajua mimi hapo naye.
Oh, uko sure mimba si ya Clinton ama tena umekuja tu kutudanganya? Sasa unajua like mimi sitaki
Sasa hizi unafaa
No, sasa nimekuja
sasa
sasa hufai uko kwa umekuja kuomba msamaha na sasa Maggie ndio huyo amejitolea ati ukae kwake kidogo akikupima, lakini sasa wewe tena ushaanza stories zingine, mimba si ya
open.
ati Clinton mimba si ya Clinton.
Clinton.
Sasa nimekuja kusema ukweli. At least nisikufiche kitu yoyote. Mi naomba tu nisamehe. Hii ball si ya Clinton.
Swali yangu ni mbona sasa ulikuwa unalala na Clinton kwa nyumba yangu ukanitusi hiyo yote?
Lakini sisi nilikuwa explain ya kila kitu cause yeye ndo alikujanga tu akani convince tu hivyo. So niko na ni kama ananicheat, ananichezea. Na so umejua nilikaa sana kaa sikuambii niko na ball, niko na tu at least tu nimwambie tu ni yeye, ni yake.
So ndo kusema like tukienda kupima months ni month ngapi, like tukienda scanning tutaona ni hivyo venye unasema 2 weeks before, alafu ukaenda kulala na nani?
Eh, kitu miezi 2 hivi, 2 weeks.
Sasa tuseme signs ulipata before uanze kulala na Clinton.
Eh.
But nakumbuka ile siku ulikuwa unasema mimba ni ya Clinton. Juu hata sasa we believe the mimba ni ya Clinton because tulikupata umekuwa ukilala na yeye.
Nadia mwenyewe akaniambia kwa macho yangu amekuwa akilala na Clinton.
Mimba ni ya Clinton. So na hata vile Clinton aliambiwa, Clinton hakukataa vile.
So sasa hii tena inageuka. Hakukataa.
Juu yeye Clinton alijua walilala na yeye.
Clinton hakuwa anajua kila kitu. Hata huyu sis yangu sikumwambia niko na ball.
Yeah, Maggie sasa hapo. Anyway, you have to tell your boyfriend about your pregnancy.
Sio ubaya saa zingine nikimpigia hashiki simu, ananilenga.
Ashiki simu aje? Kwani si mlikuwa na yeye huku hivi, mbona alipoenda ndo ashiki simu?
Si venye tu hapana, sikumkosea.
Ulimkosea?
Niona tu ameanza tu kuchange.
Ama labda ulishamwambia, alishajua mambo na ball ndo maanake amechange.
Ah, sidhani.
Labda hata ashaona hizo vitu zote zenye ziko kwa YouTube. Juu ni vitu zenye zinaonekana.
Ama oh yeah.
Labda hata ashaona ndo maana hataki kuku nini. But see, I thought nilichukuanga namba yake siku moja hapo. Tajaribu kumpigia.
Maybe ujaribu cause mi naye nikimcall ananilenga. Maybe ashajua kila kitu.
So
Nasi unaona ni wewe ndio umeharibu reputation yako.
Mi si najua nimekukosea aki, mi naomba tu nisamehe. At least tu unipe chance ya kuishi kwako nitakuwa na hustle.
Na sasa sahii tutaishi aje? Imagine sahii hakuna, sahii mimi nahangaika, nahangaika. Utakuja kuhangaika na mimi kwangu?
Hapana, sitakaa. Nitatafuta at least kazi. Before hata mimba yangu ikuwe kubwa nifanye fanye.
Kama mimi ndo nimetafuta kazi imenishinda, wewe sasa utapata kazi wapi?
Nitapata.
uko na connections. Na hiyo connections uconnectie Maggie basi.
Basi uniconnectie.
Kama uko na connections.
Eh, si. So once nikishapata tani tu. Si ndo niliingia. So najua tutahustle.
Kazi sahii hakuna madam. Sahii hata hizo ma connection unafikiria zinaweza kusaidia.
Sasa unajua yeye anasema mambo na connection, the more anasema connection, nitaconnectiwa na bado anaishi hapo kwako. Unaona?
Sasa hao wenye wanamconnectia wamconnectia atoke basi kwangu.
Sasa hapo Okay, ndiye amekuja jana. So maybe wache tu angalie kama ataweza pata.
Mi hata kitu najua kuna connection. Mi hata Seline aache kutudanganya juu.
Aki si nipe tu time.
Sikia, uache tu kutudanganya juu kama ni ku connection ungekuwa ushatoka home kitambo, umepata job kitambo.
At least basi nijishikilie. Si nilikwambia, si ulikuwa unajua mama kwa ndani kam.
Haya, tuachane tu na hiyo. Ona, tuachane tu na hiyo. Tuachane tu na hiyo. Juu mama alikuwa right. But ni sawa, we tuachane tu na hiyo. Mimi nitakupatia tu 1 month. 1 month. Na siko sure, lakini siko sure.
Aki for real this season imechange.
Siko sure aki siwezi kuja tena ni kutrust 100% tena. Sijakataa, we ni blood yangu na hiyo kitu inani boilingi kila siku. Si ati nasikianga mzuri nimekuachanisha huko.
But design ulinifanyia still kila siku nasikianga, nafikirianga. So lazima pia ni take time kuheal. Na pia saa hii sina anything kwa nyumba. Hadi jana si uliona tulikaa tu hivyo. 200 yenye nilikuwa tunayo ndo nikabuy nayo chakula. Sasa hii mimi si ule Maggie wa kitambo ulikuwa unajua utapata chakula, lazima upate chakula. Saa hii si hivyo. So kama utataka kukaa na mimi itabidi upersevere kwa venye nitakuwa.
Nakupromise sitakaa.
Mimi nakupatia 1 month tu. Kama uta change it's all of, ni nini tena. Nitakuachanisha tu tena.
Haina shida. So tell your fans, ongelesha watu wetu. Unajua kuna wengi uliongelesha Maggie vibaya yenye watu wanakuchukia saizi. Waambie vile uko saizi, umerudi aje.
Mi naomba tu wanisamehe, najua nilikosea sizi yangu. Although watu hukosea, at least wanipe second chance waone nimechange. Hiyo tu ndo nasema.
Okay guys, mmesikia Seline akisema hapo hivyo anadaisha amechange, but Maggie, kazi ni kwa Maggie, yeye ndiye ataamua, nyumba ni yake, so yeye ndiye atamsoma, amcheki.
Kazi ni kwangu na kazi ni kwa fans wangu pia. Wanisaidie.
Oh yeah.
Ni welcome in ama ni.
So yeah, Maggie pia, by the way, Maggie ako na channel inajiita Maggie's Show, and then pale msubscribe, na pia atakuwa anapea update in case sis yake alete noma, atakuwa anaambia pia. But endeni pale msupport. Saizi unajua tunataka adeal na hiyo YouTube badly, ishike vizuri, aanze ku earn kwa hiyo YouTube pia yeye. So guys, I think kila kitu imekuwa wazi. Umeona Seline is back, but tunatamani sana kuona boyfriend wako. Boyfriend wako bado ako wapi?
Ako shule bado.
Kwa shule. Siku yenye atakuja tutamleta guys. Akija tutamleta tusikie kama anajua hii habari. But for now tukutane kwa next video.